Na bai'ul gharari ni ile biashara ya udanganyifu. Anasema Shaukani, wa min jumlati bai'il gharar bai'u samaki fil ma'i, ni kuuza samaki ikiwa katika maji. Mnapatana samaki wako mtoni au ziwani au katika bwawa, bwana kambale, bei gani kambale? Akila kambale nitakuzia kwa shilingi 300 bwana. Bwana ushamvua, ushakuuzia. A, ndio ile yetu sisi ya kuuziwa mbuzi katika gunia. Watahangaika na mishipi yake na ndoano, atakuja kuvua vidagaa hapa na pesa tayari kashachukua. Kwa hiyo hii hairuhusiwi. Wa min jumlatihi bai'u tayri fil hawa, kuuza ndege, kumuuza ndege aliyekuwa angani. Anasema bwana, njiwa yule au tetere yule nauza kwa kwako, we sema tu, sambaa utampata wapi kwanza? Hadha ni kuuza. Wa huwa mujma ala dhalika, na jambo hilo ni ijma ulama kwamba ni haram kuuza vitu namna hiyo, na hiyo ndio inaitwa bai'ul gharar, biashara ya udanganyifu. Wala inaingia hapa biashara ya aina yoyote. Waqala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, an-nahyu an bai'il gharari aslun min usuli ash-shar'i yadkhulu tahtahu masailun kathiratun jidda. Katazo la biashara ya udanganyifu, katazo hilo ni asli min usuli shari, katika misingi miongoni mwa misingi ya sheria. Yadkhulu tahtahu masailun kathira, inaingia chini yake msingi huu masala mengi mno, kathiratun jidda, anaingia masala mengi mno, yani miamala mingi ya kigharari ya kihadaa inaingia katika hili, ambapo kanuni yake ni kwamba ikiwa biashara ya udanganyifu yoyote ambayo unaona huko na udanganyifu hapa, sitopata mali yangu na hiki na kadha na kadha, basi inaingia kwenye bei al-gharari, na bei hiyo au biashara hiyo inakuwa ni biashara ya haramu ambayo haifai kutaamalia. Inatakiwa vitu vieleweke, kitu gani mtu anachouziwa, kama ni rangi ni rangi gani, kama ni ukubwa kuna ukubwa gani, ni saidi saizi gani, si tumefahamiana? Kama ni mazao, mazao yamekomaa tayari, yamekomaa, ina maana mazao hayo tena yanaweza yakapatikana, sio mtu anauziwa mazao aliyakuwa bado kabisa kwa shambani, kama mpunga bado hajachanua wala kutoa mbelewele na kadha, akauziwa. Hapana, hivi vyote ni vitu ambavyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza, na yote kuondoa migogoro na migongano katika jamii na watu wengine kula mali za watu bidhulmin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Tutaendelea baada ya sala.